Na si ati kwa sababu namsupport, lakini kwa maneno ambayo alizungumza mimi naisupport 100%. Rigathi Gachagua, wakati serikali ya Kibaki imeingia, wali make sure kwamba kila constituency, kila county ilipewa national school. Kila county ulikuwa unapewa girls school na boys school yenye iko national. Na Kenya hii wanafunzi huwa wanapewa pesa. Pesa wanafunzi wanapewa capitation, mwanafunzi kuanzia Turkana mpaka Mombasa wanapewa the same amount. Kitu ambacho Rigathi Gachagua anasema, itakuwaje viongozi na shule hazijengwi na serikali? Shule zinajengwa na pesa ambayo imekuwa allocated kwa shule na pesa ambayo wanazazi wanalipa school fees ya development na boarding, na wakiongozwa na mbunge, patron na CDF na county. Kitu ambacho Rigathi Gachagua anasema, itakuwaje watu wengine kwao wakishachukua hizo pesa wanaenda kujenga mamall Sisili? National School inapatikana Garissa ni ya matope. National School iko Garissa, hawana laboratory, wanapata pesa kama hizi shule zingine. Watoto wanapewa capitation the same. Governor na MP anapewa pesa mingi kuliko MP wa Kiambu kwa sababu wanapewa na zile za marginalized na equitable fund. Rigathi Gachagua anajaribu kuambia viongozi kwamba tafadhali hata nyinyi mjenge huko kwenu, kwa sababu kulingana vile wanafunzi wanaenda huku na huku, usitoe mtoto amesomea kama hapa Lille, amesomea shule kubwa, unampost Garissa kwenda kusomea shule ya matope ati kwa sababu unafanya equity. I think viongozi, na nimekubaliana na wakili Ahmed Nasir amesema, mimi nakubaliana wabunge wa Northeastern, Duale ako na ngamia milioni 1, ako na ngamia milioni 1 na kwao shule ni ya matope. I think lazima mgala muue na haku mupe. Rigathi Gachagua amesema wale pia watumie pesa zao kujenga shule mzuri ili mwanafunzi, hajasema wanafunzi wasiende pahali fulani, amesema kama watajenga shule mzuri then hao wanafunzi wakitumwa kule it is safe, na wanajua kwa nini wanafanya hivyo. Itakuwa vibaya, watu watapeleka watoto kwa private school kwa sababu mtoto wangu hatatoka Excel atume Marsabit kusomea kwa shule ya matope pahali hakuna choo. Na hao viongozi wote wanapewa pesa. Naomba tafadhali mpigie tu kiongozi mmoja hii Kenya makofi, anaitwa Ndindi Nyoro. Mpigie tu makofi tafadhali.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndindi Nyoro amejenga mashule. Watu walikuwa wanasema Ndindi Nyoro akiwa chairman wa budget committee alikuwa anaiba pesa anajenga mashule. Atandi amepewa mwaka mmoja. Wamemuuliza hata darasa moja ametengeneza kupitia kwa hiyo kiti ya chairman hajatengeneza. Nataka kurudi hapa kwa point moja. Mwambie asiwapige. Kwa point moja ni kwamba niliona Gavana Anyang' Nyong'o, usiwapige. Gavana Anyang' Nyong'o, naweza mguza mamake alete shida. Gavana Anyang' Nyong'o alisema hivi, aliandika barua na akasema kwamba devolution is not working. Watu wakampigia shida. Akasema kwamba mimi leo hii na hand over Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital kwa serikali ifanywe level 6, mimi nimeshindwa kumanage. Wenye hawaelewi chenye alimaanisha, hakumaanisha ameshindwa kumanage, ni kwamba kaunti zote zinapewa pesa ya hospitali same. Kericho County inapewa pesa same, Nandi County inapewa pesa same, Kisii County inapewa pesa same, wanapewa pesa za kulipa madaktari same, lakini ikifika wagonjwa wote wanakuja hapa Kisumu, wanakuja kwa Jaramogi Oginga. Sasa aliuliza, mimi pesa zangu nalipa madaktari wangu, lakini wagonjwa natibu si wa Kisumu, ni wa kaunti tano. Sasa inasemekana hivi, ina hiyo statement ni kwamba wale wakipewa pesa wanatakana wajenge pia hospitali kama hii. Ndio Anyang' Nyong'o aka hand over pesa hospitali kwa president, akasema hii hospitali imenizidi mimi, ni manage hospitali ya chini. Sasa Rigathi Gachagua hakuongea kwa ubaya, alisema watu wasikule pesa tu, na nakubaliana na engineer.
Kwamba mtu anatakana asome kwa hizi shule akitofautiana, watu wanatakana waengage. Lakini kama MP, kwa mfano hapa kwetu hatuna saa hii vile tumesimama hivi, hatuna hospitali yoyote ya government imefunguka saa hii. There.